Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana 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 hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametiririka hapa mambo mazito kwelikweli kuhusiana na Faiza Ally. Nitaenda kukuchambulia tu kidogo kidogo kwa mbali kwa sababu hii story nimeshakuletea. So kama hujaisikia unaweza ukashuka chini ukaisikiliza kitu gani ambacho Mange Kimambi kakiandika. Ila specifically mimi nataka sasa hivi nikupatie comment ambazo watu wameweza kudondosha baada ya Mange Kimambi kusema Faiza tukio la kwanza ni sijui alimuua Mchina, sijui Mchina gani jamani, kwa TB, lakini pia alikimbiwa na mwanaume ambaye alikuwa amempatia ujauzito, ni Mkenya nadhani, alimpatia ujauzito mpaka ujauzito kafika miezi 8, alafu ule ujauzito Faiza akaenda kuutoa baada ya kukimbiwa na mwanaume wake Kenya Airport, akabaki anashangaa pale Nairobi baada ya kufanya send off huku Tanzania kuwa bwana anaenda kuolewa, lakini alipofika Kenya akakimbiwa na mwanaume. Lakini pia ameweza kuelezea mambo mengi kadha wa kadha kuhusiana na maisha ya Faiza Ally. Sasa hapa nataka niwasogezee comment za watu wanasema nini. Yakaja akasema yani huyu alivyobulu watoto wa Happy akawaita watu wa Kongo, kawaita yeye, hau ni uchafu wake, si ndivyo? Au kwamba na umemkomesha kweli kumtukana, akamtukana sana Happy. Yani karima ni hapa hapa duniani. Unaona bwana. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema naomba umsamee Mange Kimambi, naomba umsamee Faiza hata kama hajakuomba msamaha. Faiza kwa kumwangalia tu usoni kaathirika sana na huu ugomvi wenu. Anajikaza tu ili kufurahisha watu, lakini moyoni mwake anaumia sana. Na ndio maana anasema umemuua Lemutuzi kwa sababu yeye mwenyewe sasa hivi anapitia wakati mgumu sana, labda hata anaweza akajiua. That's why she believe wewe ndo umemuua, wewe ndo sababu ya kifo cha Lemutuzi. Toka nimjue Faiza sijawahi kumuona kaumizwa na kitu namna hiyo. Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba my dear, hivyo nadhani hata mimi nina shida na huyu mtu, nilikuwa nina plani naye hata naweza kufika naye mbali. Anasema mimi niliamua tu kutumia platform yangu kuwapa sauti wanawake wanaotapeliwa. Tena post ya kwanza niliweka hata bila evidence zozote wala chochote kikubwa, ila Faiza aliamua kunitusi mitusi ya nguoni, ndo balaa likaanzia hapo, na nilishaachana naye tu huyo, nikaendelea mimi na mishe zangu. Lakini jana nikasikia Lemutuzi kafa, kaamka tena na mimi. Kwa ufupi anataka ajioneshe anaiweza vita. Sasa anataka vita na huku silaha za vita hana. Yakaja akasema kwamba da, nimekumbuka pia alivyosema mtoto wake Lee ni American. Nikajiuliza kimoyomoyo American ni kivipi? Wakati kazaliwa hapa hapa Muhimbili. Sasa leo ndo nimejua vizuri aisee. Akaja mwingine akasema kwamba Faiza, what goes around comes around. Anasema kwamba hebu rudisha kumbukumbu ulivyokuwa unamtukana Happy, alafu sasa hivi unajifanya unaona mtu kumsema mwingine ni tocha. Anasema cheka kwamba cheka unavyoongea kwa kwamba unavyoongea kwa kuheiwa, sijui maana gani. Anasema nenda katubu wewe, maana huna tofauti na anachokifanya dada wa taifa. Kwa hiyo usijifanye msafiri lakini akaonyesha kwamba usijifanye msafi sana wakati nawe pia unaumiza watu. Umesahau ulivyokuwa unamtukana Happy. Akaja akasema Mange Kimambi nilikuwa Karimjee nimemuona Faiza. Anasema kwamba ana act kama yuko okay. Naomba achana na hii issue aisee, umemshinda my dear. Ni vile tu anajimwamba fai. Anasema kwamba ila ana maumivu makali mno. Mimi pia alitapeli mdogo wangu, ila nimemuonea huruma sana. Please kajifunza, naomba muache. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema Mange, anasemaje huyu? Anasema mpeni taarifa Faiza achane na Mange Kimambi. Anasema kwamba taifa zima, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar, tumeanza kujua siri zake. Da, noma kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema achana naye huyo, Mbweha tu. Anasema kwamba wewe ndo umemwekea ugonjwa ama anasema stupid woman. Mtu kamuvu hadi okay, sawa. Yakaja mwingine pia akaja akasema kwamba anahisi ni Mange anahisi ni Mange, kwamba anahisi ni Mange, anahisi yani hana uhakika. Anasema kwamba ni mpumbavu kama wapumbavu wengine, anatafuta trending msibani. Anasema anahisi ni Mange kwa sababu kwamba huyu naye kwani yanamhusu nini mpaka wakasino wewe, paka wakasino wewe. Anasema Mange Kimambi koleza, koleza tusonge. Anasema safari hii tumuone anaokota makopo Tanzania, sio kuzunguka na maboksi China. Kwamba safari hii tumuone anaokota makopo Tanzania, sio kuzunguka na maboksi China. Panya mwekundu huyo. Anasema Mange Kimambi koleza moto. Nimeanza kumpenda Mange Kimambi balaa kwa kunikomeshea huyu nyang'au. Kwa sababu kwamba mimi sipo upande wowote, lakini hiki alichokiongea Faiza msibani sijakipenda kwa kweli. Ahadi ikifika hakuna cha Mange wala nani. Msiba umekuwa na drama hivi jamani, mwacheni mzee wa watu apumzike kama kuna kupumzika huko. Yakaja akasemira Mange Kimambi kwa lugha ya mpira naweza nikasema una tribo hatari sana, yani ni kama mabeki ili kufanikisha kudhibiti, ili kufanikisha kukuthibiti inatakiwa wakufikie wawili wawili tena kwa umakini mkubwa, maana wakija kichwa kichwa lazima wapigwe umeme kudadadadeke. Haya bwana, watu wanazidi kumwaminia Mange Kimambi kwa vita zake ambavyo waga anazipelekesha. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.